Mheshimiwa Rais, mashamba haya ya mfano ambayo ni ya mfano, kwa hivyo tunaamini yataendelea kuwa mengi zaidi, yanahitaji ushirikiano wa wizara zote. Mashamba haya yanahitaji kumwagiliwa na kwa hivyo yanahitaji pampu, pampu zinatumia umeme. Kwa hivyo waziri wa nishati, sisi kama bunge tutatamani kuona anaelezea vipi jambo hili ili liweze kuwa na uhalisia. Wakati huo huo, hapa yupo waziri pia wa uwekezaji, viwanda na biashara. Ni dhahiri tunazungumza kuhusu kuilisha Tanzania, kuhusu kuilisha dunia. Lakini kuilisha dunia peke yake, kuilisha Tanzania peke yake, tunatamani tuilishe dunia katika mazao yale ambayo ni ya chakula, lakini kwa sababu kilimo kitahusisha pia mazao ya biashara, ni dhahiri tunahitaji viwanda ili biashara yetu Tanzania ikue zaidi. Kwa hivyo tunahitaji uwekezaji zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nikuombe sana wizara zako zote, ningekuwa na muda ningeeleza kila wizara ninavyoona inaweza kushiriki vipi katika haya maono yako, lakini ninaamini kwamba katika bajeti ijayo hiki ambacho umekizindua leo Mheshimiwa Rais, tutaona sasa muunganiko wa serikali ikiwa moja kwenye hili swala la mapinduzi ya kilimo. Mheshimiwa Rais, nilipata kusema wakati ule tulipokuwa kule kwenye bwawa la Nyerere, wakati ukienda kuzindua tuseme ujazaji wa lile bwawa, na wakati ule nikasema hivi, bwawa hili litasaidia kwenye kilimo na Tanzania italisha dunia. Nakumbuka wako watu walinipigia simu, wengine wakaandika ujumbe, mheshimiwa, hivi umesema Tanzania itailisha dunia, kama vile hivi ulikuwa unamaanisha ama ulikosea, ulitaka kusema tutailisha nchi yetu? Nikasema sikusema hivyo kwa kukosea, nilisema kwa makusudi, kwa sababu Tanzania tunao uwezo wa kuilisha dunia. Na tunaposema tutailisha dunia, hatumaanishi huko duniani wengine watailisha kilimo kwa ajili yetu sisi, lakini ni kwamba na sisi mazao yetu yatafika duniani na watu watakula wakijua yametoka huku Tanzania. Mheshimiwa Rais, niungane na katibu wetu wa itikadi na uenezi.